Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Wassalatu wassalam al-atammani al-akmalan ala sayyidil awwalin wal akhirin. Sayyidil mursalin. Sayyidil khalqi ajma'in. Al-mab'uth bi khairi din. Nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratil mustaqim. Habibi rabbil alamin Sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik wa akrim wa an'am ala sayyidina Rasulillah alayhi salatu wassalam. Allahumma ahyina ala sunnatihi wa amitna ala millatihi wahshurna fi zumratihi wa adkhilna aljannata tahta liwaihi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma awridna hawdahu washmalna bi shafa'atihi wajzihi anna khayra ma jazaita nabiyyan an ummatihi wa ala alihi wa sahbihi birahmatika ya arhamar rahimin. Amin ya rabbal alamin. Wa sallama tasliman kathira, amma ba'du. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya ni maelekezo ya Sheikh Mtupa, Sheikh wa mkoa, alisema tuanze namna hii, na kwa kuwa hii nafasi amenipa nimwakilishe yeye kwa sababu na mwenyeji, akasema hawezi kuja hapa, akanituma mimi kijana wake, msaidizi wake, nije niweze kuwasilisha haya ambayo Sheikh Mziwanda amenituma niwasilishe. Mimi Sheikh Mziwanda, nipe ruhusa nijibu swali kwanza, alafu niendelee na mada, kwa sababu umma una shauku kusikia jibu limetolewa kwanza, tusisahau. Ili nikitangulia mimi, wako mashehe wakubwa wanaweza wakajazia au wakasema hii hapana, tunaweka hii. Sasa mimi nikiwa nyuma siwezi kumrekebisha Sheikh Kidago, siwezi kumrekebisha Sheikh Mbwela, lakini mimi nikitangulia wao wana ruhusa ya kurekebisha. Kwa hiyo Sheikh Kidago, sisi ndio watu wa mada, naomba nianze kwa watu wa majibu. Ndugu zangu Waislamu na wasio Waislamu, hii tunachokieleza leo kina faida kwa watu wote. Nimepewa swali mimi na Sheikh Mziwanda. Je, hivi kuhama hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ina uhusiano wote na masuala ya amani ya umma, public peace? Mahusiano yapo, lakini kwa kuwa kuna swali lilitolewa kabla ya hapo, tumeona tuanze kujibu kwanza, ili kila mtu akija ataweza kuangalia namna gani naye atajibu, kwa sababu tumeona swali jema. Ndugu zangu, amri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitoa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sisi wengine wote haikutolewa tuwe wakimbizi. Manake wakimbizi amani imeharibika, wanakimbia. Lakini wahamaji huwa wanapanga, wanahama, wao wanapanga, hawapangiwi. Cha kwanza, anayehama anapanga, anaenda wapi, anaendaje, apite njia gani, abebe kitu gani kitamsaidia, wapi ni wapi, vipi ni vipi, anapanga. Lakini pakilipuka hapa, bomu likashuka hapa, hatuhami, tunakimbia. Ina maana ikitokea kama ni mlango huko huku, atakayetokea huko atajikuta anakwenda huko huko. Kwa sababu gani? Ndiko mlango wake ulipokuwa. Atakayetokea mlango huu atatokea hapo hapo, kwa sababu ndio mlango wake huko. Hamna anayepanga aende wapi, bali wapi kumetulia ndo ataelekea. Kwa hiyo kuhama na kukimbia vitu vitu tofauti. Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtume wetu amehama kwa mipango, at-takhtit al-strategy, amepanga strategic plan. Jamani, nendeni kwanza kaangalieni huko kuna nini? Je, pako salama? Sawa, tanguliza watu kadhaa kama alivyosema shehe wangu 12 kwanza, wakapige recce, wakapige patrol, wakapige intelligence, pako salama. Sawa, sio kitu Lakini tufanye siri siri, dawa siria, tusipate madhara makubwa. Maslahi makubwa ya kuwaokoa watu, kuwatafuta sehemu waokoe hapa, ukaweke sehemu salama, ni mpango. Lakini mji ambao kimeshanuka huwa mnatawanyika, na hata kiongozi hajui watu wake haweko wapi. Ni vigumu kama patatokea vurugu hapa leo, kiongozi aseme watu wangu njooni nifuateni nikakuhifadhini sehemu fulani. Hakuna muda. Yeye atakwenda huku na wengine watakwenda huko, wengine wataisha gerezani, wengine wapi, ni vurugu. Sasa Saidina Yunus alayhi salam hakuhama, alikimbia. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa dhannuni idh dhahaba mughadiba wa dhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Wadhannuni idh dhahaba mughadiba wa lam yadhhab muhajira. Dhannuni alikimbia na hasira, je bana mtajua wenyewe, hiyo haipo. Dhannuni aliwakimbia watu wake, akaambiwa fadhanna alna, wewe utatushinda sisi, unakimbia watu wangu, maslahi ya umma unayaacha, unaacha wafuasi wafe, unajali nafsi yako, ukimbie kisa hakusikilizi, huna subira. Sasa tunakuadhibu wewe kwanza. Allah jamani, kumbe na mimi Sheikh Nduba lazima nimesema lazima Sheikh. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallama aliposema Mwenyezi Mungu, falam alam takun ardullahi wasi'a fatuhajiru fiha, ardhi ya Mungu ni pana, palipokuwa pana dhiki kuna sehemu pana wasaa, hamia sehemu ile ukapata nafasi. Lakini Yunus alayhi salam ni mtume wa Mwenyezi Mungu, alipata shida, watu hawakumsikiliza, walimkaidi, akaamua mtajijua wenyewe, akaondoka. Sio maslahi ya kiongozi kuacha watu wake, maslahi ya umma yatangulizwa kabla ya maslahi binafsi. Sheikh Mziwanda, nakuja kwa maslahi ya umma, tuqaddam almasalih almursala, almasalih al'amma ala almasalih alkhassa. Maslahi binafsi yanaachwa nyuma, tanguliza maslahi ya umma. Saidina Muhammad peke yake asingekuwa na shida. Mtume Muhammad katika hijra hii peke yake, kama angesema angalia maslahi yake, hakuwa na shida sana, lakini alikuwa maslahi yake kwa wale walmustad'afina min arrijali wan-nisa'i wal-wildan alladhina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi alqaryati adh-dhalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira. Hiyo ndio alikuwa Mtume Muhammad, walmustad'afin wama lana la nuqatil fi sabilillah walmustad'afin. Jamaa, tuna watu, tuna wanyonge sisi, tuna wazee, tuna kina mama, walwildan na watoto, alladhina yaquluna rabbana akhrijna. Umeona tu wanahama kwa kuomba, tunaomba tuhame hapa twende sehemu nyingine. Kwa nini? Adhalim ahluha, watu wake ni wadhuluma tu, sisi wote. Sasa kwa jibu la Sheikh Mziwanda ni zuri, kwa sababu anakusudia kukimbia, maana ameshaharibu. Leo nyie wa Tanzania msiharibu, mtakimbia, hamtahama. Na kukimbia, utakimbia viatu vya mwanamke umevaa mwanaume, dera umevaa mwanaume badala ya kanzu, kwa sababu unakimbia. Hapa kanzu hii, mimi nina kanzu kama hii, natunika sehemu moja, lakini jirani yake mke wangu atunika dera lake. Lakini kwa kitokea tunakimbia, hatuhami, basi tutaangalia iliyo karibu kivaa kuja kuangalia kwanza gauni, kwa sababu unakimbia. Kwa Saidina Nuhu, Saidina Yunus alayhi salam, yeye idhahaba mughadiba, alikasirika walipomuudhi, walipomkera, akawaambia mtajijua wenyewe, acha mimi niondoke. Akaamua kuondoka, ndio hapo akatokea akaliwa na chewa. Baadaye akarudi akasema, ya nimekosea, subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, nimekosea. Dhuluma gani kifanya? Wakimbia watu wake, sio kuhama, kukimbia. Kwa hiyo maana yake hapana, mtajua wenyewe kama yaani mtajua, hairuhusiwi kiongozi kuadhibu maslahi ya umma. Kwa hiyo Mtume Muhammad hakuambia, alisema napambana na wallahi. Mkifuatilia ilikuwaje ile hijra, Mtume kahama wa mwisho. Mtume kahama katika alitanguliza mtu, alitanguliza mbele, nendeni kwanza, wadhaifu walitangulizwa, hakuacha nyuma wadhaifu. Kama mtaangalia yeye Abubakar, Wakahama, chuma kikamalizia kama mziwanda hivi, anaitwa Omar. Mchana peupe anaopanga zoko kwa jamani, mimi napita njia hii tena, akatoka na ramani. Tapita pale, tapumzika kidogo pale, nitalala sehemu fulani. Kama mtu atakuwa yatima mtoto wake anifuate. Kama mtu mke wake awe mjane anifuate. Kama mtu anataka kuitwa marehemu anifuate.
Umetumia dakika 11, tumegawana 6 zako, 5 zangu za kujibu swali, maliza zilizobakia.
Asante sana, nashukuru sana. Unajua kwenye jibu kwa patamu kuliko hata kuongea. Yaani ile jibu lako lilikuwa tamu kuliko hata mada niliyoandaa. Kwa ndugu zangu, kwa nini nimeona tamu? Mimi ni afande. Yaani amani ikiwepo watu wanatulia. Unatoka hapa unaona kidogo kazi yako imekuwa sio nzuri, labda biashara imekuwa sio nzuri, unahama kwa hiari yako tu, unahamia sehemu nyingine. Hapa kidogo unaona hali ya hewa unaona imeshinda shinda kidogo, unahamia sehemu nyingine, ni nzuri kuliko kuhamishwa. Leo tuna amani, tunaweza kuhama, lakini amani ikikosekana, ndugu zangu, tukaiharibu, patafika sehemu tutakimbia. Kwa Mtume Muhammad sallama alipohama, palikuwa lengo kubwa kabisa, himayatil muslimin min al-adha. Sabab ar-rais min asbab al-hijra himayat al-muslimin min al-adha wal-ittihad. Walikuwa wanaudhiwa, wanakerwa, wanadhalilishwa. Angalieni ile dawa ilivyoenda, imeenda kwa miaka kadhaa, miaka mitatu kwanza kwa siri siri, kimya kimya, baadaye kadha jahara, lakini bila nguvu. Unaongea watu watatu, watu wawili, lakini kwa sauti kiona nini, unakaa kimya. Lakini palifika maana akaambia sasa hapo, kwa sababu hapana usalama. Usalama mkubwa sio dawa peke yake, lakini usalama wa binadamu. Min ajli dhalika katabna ala bani Israil annahu man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardi fakaannama qatala an-nasa jamia. Katika Uislamu nafsi moja ni muhimu kuliko, usitegemee kwamba si mmoja tu. Uislamu unasema kifa mmoja ni kama umeua watu wote. Sasa sababu ya kufa nini? Wewe kiongozi unaangalia unasema mimi nataka nipate kitu fulani, maslahi fulani, madaraka fulani, bila kujali watakufa wangapi ili nipate madaraka hayo. Hapa Mtume hakuangalia hilo. Bora Mtume ahame Maka ambapo ndo kwake alwatan Quraysh, yeye ndo kila kitu. Akasema hapana, bora nikawe mnyonge kule nikaanze upya, lakini nikiwa salama na watu wangu. Usalama ulikuwa mbele kwa kila kitu, al-amn wal aman. Angalieni waliohama wengi. Saidina Musa alihama, Yakubu alihama, Ibrahim alihama, wote walihama, lakini sababu kubwa ilikuwa ni amani. Saidina Yakubu anaambiwaje? Udkhulu Misra insha Allah aminin. Saidina Musa aliambiwa innaka minal aminin. Saidina Ibrahim, inni dhahibun ila rabbi sayahdin. Sayahdin, ukisoma hapa sayahdini maana yake ni kwamba hamna mtu anasema na kuongoza afu unapotea. Hapana, au na kuongoza afu uangamie. Na kuongoza afu utumbukie njia. Kuongoza maana yake kama mtu haoni unamwambia pita hapa, pita hapa, maana unampa sehemu salama apite. Kwa hiyo Mtume Ibrahim aliposema inni dhahibun ila rabbi sayahdini, maana yake sayahmini. Sayahdini hidayah, maana yake hidayah amni, hidayah salama, hidayah kila kitu. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alihama Maka kwenda Madina mwaka ule wa 13 umeisha, akahamia Madina ambako amefanya kazi kwa miaka 10. Tuangalie kalifanya kazi gani alipofika pale. Ukitaka kujua lengo lilikuwa ni amani, Mtume kafika Madina, wamempokea watu wakiwa wanapanga. Hawa wanapanga, hawa wanaupanga. Wanaambia wewe bwana, hatuna shida nawe, karibu. Akasema sasa mbona mnaupanga jamani? Sisi ni Ausi, hawa ni Khazraji. Hatuelewani, ni toka dunia imeumbwa sisi hawa wao ni wao, sisi ni sisi. Mtume akasema pia inayokimbia kule tayakuta na hapa. Hawa ndio kwa Waislamu baadaye hawa. Kwa akisilimu Ausi atakuwa Muislamu wa kabila la Ausi. Akisilimu Khazraji atakuwa Muislamu wa kabila la Khazraji. Kwa upanga utaendelea kwa sababu mimi ni Khazraji, mimi ni Ausi, hata kama ni Waislamu. Kwa vita kabila itaendelea. Mtume akaona hapa hakuna kazi kwanza, dawa kubwa hapa ni kuweka amani, al-muakha baina al-Ausi wal Khazraj. Kwanza kuwaunganisha watu.
Wawe na amani. Ili tufanye dawa hapa, hawa wakae na amani. Angalia, sio yeye mtume anapigana, maslahi ya watu wanapigana hawa, lakini pakishakuwa sehemu panapigana watu, hapana maendeleo hiyo sehemu. Akawaunganisha wale wote, wakamaliza. Waliomaliza kuungana, akawaambia kuanzia leo nyie hamtaitwa Ausi wal Khazraji, ili msitoneshe madonda, mtaitwa Al-Ansar. Sallu ala Rasulillah. Kuanzia leo nyie hamtaitwa Ausi na Khazraji, jina lenu moja ni nini? Ansar. Na hawa jamaa zenu kuja nao wote hawa watakuwa Muhajirin. Unganeni kwa makundi mawili, hawa Muhajirina na nyie Ansari. Sasa nyie wapendeni wageni wenu, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Mwenye mke watatu ampe moja, mwenye mali nyingi apunguzie, mwenye nyumba ngapi ampe mwingine. Wakapendana wakawa ndugu moja. Almuslimuna mutahabun aminun, Waislamu wamependana wakiwa na amani. Tuangalie ndugu zangu, Mtume amekaa miaka 9 Madina. Baada ya kuunganisha wale wakawa moja, wakawa Ansari, Muhajirina, wakawa Muslimini, wote pamoja, wakapiga dawa. Wakasema kini jamani, tumeacha kiporo kule. Kule bado kuna mji ambao tuliokutoka kule, watu wetu, Mtume anawatamania kheri. Tunarudije kwa kiume? Anambia taua mtu. Akija mtu kuna kata kichwa. Mtume akaingia mkataba mmoja ambao ukiuangalia kwa maslahi ya kawaida ya binadamu ni mkataba mbovu kwa maslahi ya binadamu, lakini kwa Mungu ni mkataba mzuri sana. Sulhul Hudaybiyah, mkataba ambao ukionekana visharti vingi vina kama vinakandamiza Waislamu, wanakandamizwa, lakini Mtume akasema kuna sharti moja tutashinda sisi, la amani. La amani. Mtume akakubali sharti la amani kwanza, watu wasiende wakauliwa, wakitekwa, wakidhuriwa, akakubali masharti ya Sulhul Hudaybiyah. Lakini siku ya siku mwaka wa 9 Mtume anaanza kufungua Maka, anawaambia la hijra baada al-fath. Huu mwaka tunafungua Maka huu, hijra imeisha. Ina maana majina yanakufa. Hakuna swali kuanzia leo, hakuna muhajirina. Ilikufa mwaka wa 9. Kwa wewe answari wa muhajirina na answari wa Madina, ilishakufa siku ya mwaka wa 9. La hijrata. Kwa kama alikuwa muhajirina, walikuwa wageni, walikuwa wenyeji, kuanzia leo hakuna mgeni, hakuna mwenyeji. Maka ishafunguliwa. Kwa hiyo watu wa Maka, watu wa Madina wamekuwa watu wamoja wote. Kwa hiyo hapo wale wa muhajirina wakasema sisi muhajirina kuanzia leo sio muhajirina. Na wale sisi answari kuanzia siku hiyo sio answari, wakawa wote Waislamu wa Maka na Madina sawasiatan. Lakini lengo lilikuwa nini? Amani. Kwa nini Mtume alikuwa anafuta majina haya? Ukiyaacha kuna nasaba, unaanza mimi fulani, mimi Ausi, mimi Khazraj. Walikuja watu wa Madina, haya mtu wa Maka na kwa nani? Kwa mfano Sheikh Mtuba hapo, mtu wa Maka na kwa nani? Maana shagawana kule. Wale Aus na Khazraj wakaitwa Ansari, waliohama wakaitwa Muhajirina. Sasa Fathi Maka imeshafunguliwa, Waislamu wanachanganyika na wenzao wa Maka. Tukianza kuta mimi Ansari Muhajirina, wa Maka inaitwaje? Kufara au nani? Kisha sisi nani? Wakaonekana kuanzia leo sasa hakuna Muhajirina, hakuna cha Ansari, tunakuwa wote Waislamu sasa. Kwa sababu wenzetu wa Maka hawakuhama, wenzetu wa Maka sio Ansari. Je, tutajisifia nini na wao? Kuanzia hapo pakawa tena Waislamu wamoja. Lengo la Mtume kufanya hivi, umoja, umoja, umoja na amani. Kwa ndugu zangu, mahusiano yote nimesema yote haya, Mtume alikuwa mpaka anafika mahali anaingia mikataba na nini kwa ajili ya kutafuta amani. Hakutaka Mtume kujilimbikiza madaraka ili watu wapigane, wauane. Kuna kauli nyingi zinasema kwamba kinuke, kiwashwe, kilipuke. Lengo nini? Ili mradi tu amani. Mtume akasema hapana, hapanuki, haparipuki, hapazimiki, lakini amani ndio kwanza. Al-aman, al-aman, al-aman. Jamani, angalieni hata mitume alikuwa akiombea nchi zao, cha kwanza amani. Haya, mtume kahama Maka, kwa nini? Hamna amani, dawa ilikuwa haiwezekani. Sasa leo sisi kwa Tanzania, niende kwenye mada nyingine pia. Inaruhusiwa kwa sababu kwa muda tulionao hata unakosa, sio bida ya kuongea neno kama hili. Yaani leo Tanzania tunakwenda kwenye uchaguzi. Kesho kutwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika maslahi makubwa tuangalie kwanza maslahi ya wengi wanyonge, wapa amani. Kiongozi mzuri ni yule ambaye anahakikisha kwamba hawa wanaonipigia kura, hawa wanaonichagua watabaki na amani. Kuanzia sasa wako na amani, na hata mimi niwatafutie nafasi ya kuwa na amani zaidi. Lakini mkitishana kwamba mtavuruga, mtaharibu, mtapata hijra bila nia, mtakimbia, mtabeba virago, Tavaa sisi madera badala ya kanzu. Yote haya kwa sababu gani? Tunakimbia. Amani ni muhimu sana. Kwa hiyo mwenye akili timamu, hata nyumbani pakiwa pamevurugika tu, mama kaamua sio kamuna tu, huwa kul Allah unasoma kwenye tahiyatu, tahiyatu unasoma kwenye nini? Kwenye kisimamo. Kwa sababu gani? Pamevurugika nyumbani. Mke mmoja ndani ya nyumba amekuvuruga siku hiyo, umevurugwa imamu, ukifika pale unashangaa bismillah tahiyatu barakatu salatu ujua. Kwa nini? Hauelewi. Je, nchi ikiharibika? Kwa hiyo sisi tunazungumza hapa, hakuna kosa watu kushawishiana kulinda amani, hakuna kosa wala hakuna ruhusa eti niombe ruhusa ili niwaambie jamani kuweni na amani. Mashehe, zungumzeni sana hotuba yako sasa hivi. Imamu yoyote ulipo msikitini, jitahidi sana ukizungumza yote, zungumza, sema jamani, tuiombee nchi amani. Lakini amani haiombwi tu. Amani ni kitu kinaweza kalindwa kikaponyoka kikashikwa. Shikilieni hiyo amani mlionayo, kamatieni hiyo amani mlionayo, ilindeni, tunzeni kwa juhudi zote, kwa kauli zenu. Uchochezi wowote wa kuvunja amani ukwepeni. Utasema hawa siku hizi wanaongea, shehe sana, wanaongea sana mambo ya amani, labda wametumwa. Kwa nani atakuwa akose amani? Leo watu marijali nyinyi kwa sababu mna amani. Hamna amani, hamna rijali. Hakuna rijali, mna wake wanne wanne wengine nyinyi. Amani ikikosekana mzee, hata mmoja hakufai. Pressure, wasiwasi. Nimezidi dakika moja iliyobaki. Najua shehe amekaa saa yake hapa kwa dakika moja. Ndugu zangu, mtihani mkubwa duniani ambao Mungu ameutoa katika adhabu za watu ni hofu. Amepanga mitihani, mabalaa makubwa. Lakini ukiangalia kwa kawaida, labda kufiwa ndio msiba mkubwa, ulikuwa na mali mamilioni 100 akafilisika, msiba mkubwa. Lakini Mungu anasema msiba mkubwa ni hofu. Walanabluwannakum bishai'in min alkhawfi waljui wa naqsin min alamwali wal anfusi wathamarat, mpaka mwisho. Kwa ya kwanza hofu. Na ndio maana watu wote walikuwa wanahakikisha kwamba amani. Hebu angalia hata pepo ya Mungu, pepo ambayo tunaamini kuna kila kitu, lakini cha kwanza Mungu anasema ili muwe na amani kwanza ndio mtakula vile vitu vyote, mtapata huru ain. Amani kwanza, udkhuluha bisalami aminin, ingieni peponi hali ya kuwa na amani na salama. Sasa kama peponi Mungu anaandaa usalama huko, hapa duniani ni muhimu zaidi kupanga usalama zaidi. Kwa hiyo jamani, kila mtu awe sababu ya kulinda usalama na amani. Na Mtume aliamua hadi kuhama mji wake, kuacha mali zake ili kutafuta amani. Lakini Mtume aliamua kuokoa wanyonge, maslahi ya umma. Aliangalia maslahi ya umma zaidi. Ndio maana ilaka au uhusiano kati ya hijra na amani inakuwepo, kwa sababu aliangalia amani ya wanyonge, amani ya watu ambao wanaweza wakateswa wakadhalilika, akaamua watoe sehemu moja wapeleka sehemu nyingine, lakini sio kwa plani ya kukimbia. Ndio maana alirudi baadaye Fatu Maka, alikaa akajipanga, baadaye akarudi tena kwenye mji wa Maka, watu wakarudi miji yao, wandugu wa huko wakawasiliana na ndugu zao, familia za huko zikawasiliana na familia zao, mji ukawa mmoja, Maka Madina, ikawa mambo mazuri kabisa mpaka leo. Na Maka mji mtukufu, baada ya kurudi Mtume aliutakasa. Lakini vile vile Madina ulikuwa mji, alisema haukuwa maarufu sana. Yathrib ulikuwa ni mji wa kawaida tu, watu wanakaa mabadia na nini, lakini Mtume akaupa umaarufu na kuitwa Madina Nabii, mji wa Mtume. Lakini alikuta, ila baada ya kuleta amani, hata wale Hazraji walikuwa wafanya biashara, wanapigana kila siku. Walipoletewa amani, biashara ikawa kubwa, kama matajiri wakubwa. Ndio maana kwa Madina Uislamu ukaenda kwa haraka, wana pesa watu wanahangaika, wanaenda huko wananunua farasi, wananunua pandisha watu maimamu kwenye farasi, wapeleke nchi pia kutoa dawa, wape chakula. Hata ilitokea vita, wananunua silaha, wananunua kila kitu. Kwa sababu gani? Biashara zikifanyika kwa sababu hamna vita. Kwa ndugu zangu, leo tunafanya biashara, tunaenda kazini, shuleni, wapi kuna amani. Pakiwa hamna amani mzee. Hebu angalieni kwenye TV, hii simu mtumieni kwa kuangalia hata vita. Vita juzi hapo kuna nchi zilikuwa zinapigana mbili hapo, siku 12. Yaani hospitali wanapeleka wagonjwa, inapigwa hospitali. Ambulance inapeleka, inapigwa hiyo ambulance. Sijui polisi inakuja, anapigwa polisi. Sijui nani, yani manake yule Red Cross ndugu yangu hapa Red nini inaitwa nini? Shirika lako la msalaba. Mwezi. Hao ni mwezi mwekundu, maana majina ya msalaba mwekundu, mwezi mwekundu. Lakini hawa wanapookoa watu waliopigwa, anapigwa na wenyewe. Vita sio nzuri. Kwa hiyo naomba inshallah ala kuli hali mimi niishi hapo kwamba uhusiano wa kuhama Mtume kwenda Madina ulikuwa na lengo kubwa la kuweka usalama, Amani ya watu wengi ambao wengi wao pia ni wadhaifu, na haikuwa maslahi binafsi ya mtume peke yake. Na ndio maana mmeona mtume mmoja alitaka kuweka kidogo maslahi yake mbele, mtume akafanyiwa kidogo shida na Mwenyezi Mungu, akaliwa na chewa. Baadaye alipoachiwa akasema, nimekumbuka, narudi. Alirudi kule kwa watu wake. Kwa nini? Ndiko alipokuwa amekosea. Asante sana.
Naam, kuhama na kukimbia. Hatua ya kwanza umetusaidia sana, Mungu akubariki. Hata sisi talabatul ilmi tunaposoma maneno ya Kiarabu tunatakiwa tuwe makini sana. Upenda kutoa mfano mimi, auratu rajuli ma baina surrati wa rukba. Kwa msamiati huu aura ni maa, sio sura na wala sio rukba. Auratu rajuli ma. Nyumba ya Sheikh Kidago ni ile ambayo ipo katikati ya nyumba ya Sheikh Mataka na nyumba ya Sheikh Mbwera. Kwa hiyo nyumba ya Sheikh Mbwera sio nyumba ya Sheikh Kidago na nyumba ya Sheikh Mataka sio nyumba ya Sheikh iliyo kati. Kwa auratu rajuli ma baina surra wa rukba. Surra sio aura na rukba sio aura. Lakini katika sheria inahukumiwaje ya aura na rukba? Kesi nyingine kwenye sheria, kad yuhkamu aljaru bijurmi jarihi. Na hiyo wenyewe katika sheria, katika zile aina tatu za utekelezaji wanaita alimtithalu bil ihtiyati, unajiondosha mashaka kidogo, unafunika magoti kidogo, maana kiteleza kidogo kitaonekana kitu, ule mpaka unaweka sawa sawa. Ukijenga nyumba ukuta wako mwisho wa mpaka wako na mwenzio naye itakuwa shida, unabakisha kidogo na huku unabakisha kidogo, shida hakuna. Falsafa ya muakha, umetuambia falsafa kuu ya muakha. Baada ya mtume kufika Madina akatengeneza udugu, acheni yenu, acheni yenu, kuweni kitu kimoja na kiongozi wenu mimi. Maana yake ni kuzima viashiria vya uvunjifu wa amani. Sasa waondoke na kitu hiki kimoja. Hijra na amani ni mapacha ambao hawawezi wakatengana. Napata tabu kidogo wakati ile mashehe wengine kama wanataka kuliletea mwanangu Ankoidi kwa Ayub Ankoidi njoo tafutieni kiti hapa, koa hapa, wakati mimi natengeneza vitu vyangu, kakae pale, kaa pale nilipokaa mimi pale, hamna majibu. Aishwa amwekea tayib. Mashehe nipo na nyinyi. Kaa kwanza baba, utasalimia ukimaliza. Unanikata na hoja. Alislamu yurai asbab al-ashya kulliha hasanatan am sayyi'a. Uislamu unaanza kuzingatia vyanzo vya mambo, sawa, vyanzo vyema na vyanzo vibaya. Vyanzo vyema ni katika wema na vyanzo vibaya ni katika, na ndio maana Qur'ani haikukataza zinaa. Qur'ani ilikataza vyanzo vya zinaa. Sababu Uislamu unazingatia vyanzo. Ndio maana ulizima hayo yote. Swali langu mimi napata tabu. Mbona tena Mungu alimwamrisha mtume akapigane? Sio uvunjifu wa amani huu? Ni mashehe, mnanielewa? Nataka mtusaidie kwa sababu haya ni maswali sisi wanafunzi tunaulizwa huko chini. Ikiwa Uislamu ni dini ya amani, mbona tena huyo mtume wenu kaamrishwa kupigana? Sasa wakati mnapiga jaramba, Sheikh Ali Muhammad Indwira Kisiju atakuja. Kwanza nimpe Ankoidi atulize hali ya hewa kwa kitabu cha Mungu, aweke sawa, piga jaramba. Ankoidi, nakupa dakika 5, ukinipora moja ziwe 6. Kama atakupa moja Al-Aminu al-Am li Qurai al-Quran al-Karim fi dawla Tanzania anaweza akakuongeza moja ipatikane witri, lakini mimi zangu yangu mimi moja, zako tano, yangu mimi moja, akikupa moja Sheikh Muhammad yeye.
Nachukua direct Ah, yaani ile ya kule moja kwa moja. Sijaweka mic moja kwa moja.